Kristu tumaini letu. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa kweli leo Mungu amekuwa mwema kwetu, tumpigie makofi na kumshangilia. Ametupa siku nzuri, ametupa mambo mazuri, na tuko hapa kumtukuza na kumshukuru. La kwanza ni vijana wetu hawa walio mbele yetu, wanakuja kupata sakramenti ya ukomavu, sakramenti ya kipaimara, mapaji yake Roho Mtakatifu. Wanakuja kama anavyosema Nabii Isaya kwamba Bwana amenipaka mafuta niwatangazie watu habari njema. Vile hawa na wenyewe hawa vijana, Bwana atawapaka mafuta na atawatuma waende kuwatangazia watu habari njema. Tunakuja kuwapaka mafuta ya Krisma. Mafuta ya Krisma yanaambatana na kazi zake Roho Mtakatifu. Mafuta ya Krisma tunayapaka kwa sakramenti moja, tukishapaka sakramenti hiyo haifutiki. Walipobatizwa mafuta hayo yalipakwa kichwani mwao, na ubatizo huo unadumu mpaka wafe na waende nao mbinguni. Leo watapakwa mafuta ya Krisma usoni, tukiwaambia pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Maanake tunamwekea muhuri usiofutika, sio tu kwenye uso wake, bali kwenye roho yake vile vile, ili kusudi apokee nguvu zake Roho Mtakatifu, akomae katika imani yake, akomae katika yale anayoyafanya. Na ni mafuta hayo hayo yanapakwa padre. Kesho padre wetu akipata upadrisho atapakwa mafuta ya Krisma viganjani mwake, ili kusudi mikono yake itumike kuwabariki watu, itumike kumwomba Mungu aingie katika Ekaristi Takatifu, iwaondolee watu dhambi. Hayo ndiyo mafuta ya Krisma na ndiyo mafuta ambayo leo watapakwa, kama anavyosema Isaya, na akanituma kuwatangazia watu habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo. Watoto wangu wapendwa, leo mkishapakwa mafuta, Bwana anawatuma. Sasa kanisa linatambua kwamba mmekomaa, mmeweza kutambua kizuri na kibaya, mmeweza kutofautisha kati ya kizuri na kibaya. Hivyo kwa namna hiyo sasa mtakuwa na kazi za Mkristo kamili, na kadiri mnavyokuwa mtapata majukumu mbalimbali katika kanisa, kwa sababu sasa mmewezeshwa. Mmewezeshwa. Hivyo jambo la kwanza ni mwe watu wa sala. Najua kusali? Fanya ishara ya msalaba. Kwa jina, mmesemaje? Sikuwasikia. Safi kabisa. Unapofanya ishara ya msalaba usinongone nongone, fanya vizuri. Ingawa ukiwa watu lazima upige kelele, hapana. Lakini usione aibu ya kufanya ishara ya msalaba. Na kila sala yoyote tunayoisali inaanza na ishara ya inaanza na ishara ya msalaba. Ndiyo ishara yetu tunayotembea nayo maisha yetu yote. Hata mtu akifariki, kwenye kaburi lake tunaweka msalaba na kuandika jina lake pale, ili Bwana akija kumchukua asije akamkosa. Ndio tunamwekea msalaba pale na jina la kumtambulisha kama mtu aliyepokea msalaba. Hivyo kila mahali ulipo, fanya ishara ya msalaba kwa nguvu yako yote na kwa moyo wako wote, na hiyo ianze sala zako. Hivyo unapoamka asubuhi usikimbie kwenda shule bila kusali. Lazima upige magoti na kufanya nini? Na kufanya nini? Na kufanya nini? Na kusali. Kama una haraka sana, hauna muda wa kusali sala za asubuhi, walau sali Baba yetu uliye mbinguni, walau. Na ikiwezekana salamu Maria na atukuzwe Baba.
Haya, tusali pamoja. Baba yetu uliye mbinguni. Hii ndiyo sala tuliyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni sala muhimu sana inayomtukuza, inayomtambua, inayoomba atupe riziki yetu, inayoomba atusamee dhambi zetu, na sisi inatufanya tujiweke chonjo tuwasamee wengine vile vile. Hiyo ndiyo sala kuu, na hii sala tuwe tunaisali mara nyingi. Tuwe tunaisali mara nyingi. Hata katikati ya siku unapotaka kusali, piga hiyo sala na Mungu atakusikia. Ukimaliza ng'ombe mama, salamu Maria, alafu mtukuze Mungu. Walau hapo utakuwa umejiweka mikononi mwa nani? Mikononi mwa Mungu. Jambo la pili mnalopaswa kufanya, kutangaza neno la Mungu kwa matendo yenu, kwa maisha yenu, kwa mwenendo wenu. Kila atakayekuona aseme huyu ndiye kijana amepata kipaimara. Ona anavyotembea kwa adabu, ona anavyosalimu kwa adabu, ona anavyosali kila Jumapili, ona anavyosaidia wazazi wake, ona anavyowapenda na kuwasaidia watu wa njiani. Hapo waseme huyu amepata kipaimara. Tunataka wana kipaimara mshindane kwa wema, sio kwa ubaya. Kuona nani atafanya vibaya zaidi, hapana. Tushindane nani atafanya vizuri zaidi, nani atasaidia zaidi, nani atasali zaidi, nani atakwenda shuleni mapema, nani atafaulu katika shule, nani atajifunza vizuri, nani atawasaidia wanafunzi wenzake. Kila mmoja ajitahidi kufanya vizuri. Na ukiona mwenzako hafai, mwambie hapana, unayofanya sio nzuri. Ninyi mnapaswa kuleana. Wazazi wamewalea mpaka hatua hii. Sasa hivi wazazi wanaendelea kuwalea. Hata na ikibidi na kiboko atakupiga, lakini sio sana, kidogo tu. Ukimpiga sana utapata shida na wewe. Lakini ninyi wenyewe ndio sasa wakati wenu wa kuleana, wa kusaidiana kuwa wema, wa kusaidiana katika wema, wa kuingia chama cha Utoto Mtakatifu. Bado mko wengine wadogo, mko katika nyanja ya Utoto Mtakatifu. Uingie katika chama cha kipapa. Uwe mtoto wa papa. Useme mimi ni mtoto wa papa na naamini kwamba mimi ni misionari. Hiyo ndio kipaimara tunayokuja kuwapa. Na unanieleza neno hilo, unalieneza kwa wengine. Usione aibu kuliongelea. Mtu akikuuliza wewe ni Mkatoliki, sema mimi ni sema mimi ni Mkatoliki. Sijasikia, mimi ni Mkatoliki. Amsha mkono sema mimi Mkatoliki. Na nitabaki Mkatoliki mpaka kufa. Mpaka kufa. Hey, ndio kipaimara hiyo. Ukipata kipaimara unakomaa na unasema mimi nitakuwa Mkatoliki ninayeamini, ninayetenda kama Mkatoliki, ninayesali kama Mkatoliki na ninayeeneza kazi yangu kama Mkatoliki. Hapo kweli tutakuwa tumekuwa watu wa Mungu. Kipaimara itakuwa na sababu, itakuwa na maana. Kipaimara yetu itakuwa na maana. Katika barua ya Mtakatifu Paulo amesema kwamba watu wana karama mbalimbali, na juu ya kila mmoja kuzifanya karama zake zizae matunda. Na nyinyi nyote, kila mmoja ana karama, kila mmoja amepata talanta, kila mmoja amepata kipaji. Hivyo endeleza kipaji chako. Shuleni fanya unavyoweza. Kama amekupa kazi ya mikono unajua kuifanya, fanya. Ndio wakati huu wa kujifunza. Mko katika muda ambao mnaweza sasa, mnakoelekea, mnaweza mkajenga au mkabomoa. Kazi yenu ni kufanya nini? Ni kujenga. Hivyo mjijenge kwa juhudi. Usipofanya juhudi hapa, hauwezi kufanya baadaye. Baadaye itakuwa ngumu. Fanya juhudi hapa. Kama ni shuleni, fanya juhudi. Huenda wewe hesabu inakuja vibaya, lakini jiografia inakwenda vizuri.
Huenda wewe una shida pale, lakini pale unafanya vizuri. Hasa pale unapofanya vizuri, fanya vizuri. Na wazazi watusaidie kuwasaidia watoto hawa waweze kujitambua, waweze kujiendeleza na waweze kwenda mbele, ili kila mmoja karama yake na kipaji chake kiweze kukua na kuzaa matunda. Kiweze kukua na kuzaa matunda. Leo tunaombea mapaji mangapi? Egabozinga muzegire mkia yanga mkingere Kiswahili. Ni mapaji mangapi? Ni yapi yataje? Hongera sana, tuwapigie makofi. Na tuwapigie makofi makatekista wetu ambao wamewafundisha. Nilikuwa nawatazama kule nyuma, moyo walikuwa wametia moyoni, wakasema hapa sasa wakishindwa, sijui tutakaa kwenye viti hivi au watatusemaje hapa. Hongera sana. Hayo ndiyo mapaji saba ya Roho Mtakatifu ambayo tutakuja kuwaombea leo. Ambayo tutakuja kuwaombea leo. Nitawasali sala ya kuwaombea mapaji hayo, na mapadri wenzangu watawanyoshea mikono ili Roho Mtakatifu awashukie mpate mapaji hayo na mkue vizuri. Na mkue vizuri. Jambo la pili, leo tumekuja kubariki kanisa letu. Kwa muda mrefu tumesalia, tulipoanza kwenye kanisa kadogo mnakaona hapo kako mbele yetu. Na nawashukuru sana aliyekajenga alijua kukabandika bandika udongo vizuri. Alikabandika bandika udongo vizuri, walau ukikachora mtu hawezi kukatukana sana, ingawa sio zaidi sana. Ndani hewa haingii vizuri, lakini walau nje ka udongo alikabandika bandika, na bahati nzuri mna udongo wa mfinyanzi, hivyo unashika vizuri. Lakini ndiyo hako. Na mtu akiingia mle ndani ajui apumueje. Anasema padre, ongea mafupi kwa sababu hapa hewa shida. Hewa shida. Na wanakwaya wakiimba wote basi karibu kanapasuka. Lakini leo tumepata kanisa, hekalu la Bwana, na tumeibariki. Tumshukuru Mungu na tumpigie makofi. Hivyo shukrani yetu kubwa ya kwanza ni kwa Mungu. Shukrani yetu kubwa ya kwanza ni kwa Mungu ambaye ametuwezesha kujenga hili kanisa zuri. Ni kigango cha 13. Ni parokia pekee ambayo vigango vyake vyote vimejengwa kwa hali ya juu. Hongera sana. Ni parokia pekee. Hata ukienda parokia ya mjini kuna vigango vingine vimejengwa full suit. Bukoba mjini kabisa full suit. Hivyo ninyi kwa kweli mmekuwa ni parokia ya kwanza jimboni ambayo sio tu parokia bali vigango vyote vimejengwa vizuri na vinapendeza. Hivyo shukrani za kwanza baada ya kumpa Mungu ni kwa ninyi wana KilimilIRE na kwa namna ya pekee wana Kigarama, kwa sababu ni ninyi wenyewe kuwepo kwenu, imani yenu, azimio lenu kwamba kanisa hii imeweza kujengwa. Hauwezi kujenga kanisa porini. Kanisa inajengwa kati ya watu ambao wanapenda lile kanisa na wako tayari kujitoa kwa lile kanisa. Na wako tayari kujitoa kwa lile kanisa. Hivyo shukrani zetu za kwanza ni kwenu wana Kigarama. Hongera sana. Hongera sana kwa kanisa hili. Pamoja nanyi tunamshukuru Baba Paroko na msaidizi wake. Tunawashukuru viongozi wa Hawaka, tunawashukuru makatekista, tunawashukuru viongozi wote ambao walifanya juhudi zao ili kanisa hili liweze kuwepo. Ili kanisa hili liweze kuwepo. Hivyo hongera sana na Mungu awabariki. Pili au tatu, tunamshukuru rafiki yangu na ndugu yetu Father Deus Byabato ambaye kwa KilimilIRE amelivalia njuga. Nadhani asingekuwa yeye kwa kweli mengine yangekuwa bado kwenye udongo wa mfinyanzi, eti yangekuwa bado kwenye udongo wa mfinyanzi. Ila namshukuru, kila anapojenga hataki ajenge peke yake, anataka na watu wa pale wawe sehemu ya ujenzi.
Sio kama kanisa limedondoka kutoka juu, hapana. Najua ninyi mmeleta yale mawe, mmeleta yale matofali, mmechota maji, mmefanya nini, naye akaongeza ya kwake na kanisa likafanya nini? Likawepo. Asante sana. Thanks a lot, Father. Thanks a lot, Father, for this job. I say it in English because I know that you are not alone. You have a number of people behind you whom you have sold KilimilIRE to, who love KilimilIRE just as you love it. And because they love KilimilIRE, they are ready to support you in this holy work of God. Thanks a lot. And please carry our thanks to those friends of ours. They are not benefactors, they are friends. They are friends, they are brothers and sisters who are helping us when whom together we are able to accomplish these beautiful things. And these people can be able to pray in a nice, worthy, friendly, healthy place. Thanks a lot. Tuwapigie makofi jamaa. Hata kama hukuelewa, lakini piga makofi tu. Na baada ya kumshukuru ambaye ametusaidia kukarabati vigango, nakumbuka alianzia tena kigango mama pale kanisa, katika kanisa kalikuwa chini kabisa sana. Wanaokumbuka kalipojengwa, kuja kuingia mtu mrefu mrefu ilibidi ainame kabisa, asingeweza kutembea mle ndani amesimama. Na baada ya kanisa hili tukasaidia kumalizia ile nyumba, na kuanzia hapo ndio tukaingia kwenye vigango kimoja baada ya kingine. Kila mwaka anamaliza kimoja, anashika kingine. Na leo tuko hapa Kigarama ili tuweze kufunga kazi. Nilikuwa namwambia Baba Paroko anzisha kigango kingine. Kama kuna kitu kiko we asema hapana, hapana, hapana ndio hapana, lakini hapana itageuka kuwa ndio. Akiona akikuta kidude kiko full suit au kina nani ile, ataanza lakini hapana, lakini basi, na tutakwenda tu mradi aone kwamba watu wanajitoa na watu wako imara. Wana KilimilIRE na wana Kigarama. Vigango hivi 13 sasa viko vizuri, lakini kazi inabaki kwenu. Kazi inabaki kwenu. Kuna kazi ambayo hamwezi kutegemea wengine watakuja kuifanya. Kazi ya kwanza ni heshima kwa nyumba ya Mungu. Tumeibariki. Meona tunasali, tukazunguka, tukainyunyizia maji, tukaingia ndani tukanyunyizia maji, altari tena nzuri sana ya kudumu, tunainyunyizia maji, tukaibariki. Sasa ni kazi yenu kutoa heshima, kujua kwamba hii ni sehemu, ni nyumba ya Mungu. Ndio sababu nikachagua injili ya leo. Yesu alipokuta watu wanauza ng'ombe na mbuzi katika hekalu, akawachapa viboko, akamwaga nje na pesa zao. Na sisi vile vile anataka hekalu tuliheshimu, tuliheshimu ili kusudi libaki na ile heshima na ile hadhi ya utakatifu, liwe takatifu la Mungu, na sote tutambue hivyo. Jambo la pili ambalo mnapaswa kufanya ni kuhakikisha mnalitumia. Padri akija hapa akaona kanisa liko tupu, tumeweka nguvu zetu zote, haiwezekani. Sasa hata kama yule aliyekuwa anaona shida kuja kwenye kanisa ketu haka ka udongo wa mfinyanzi, walau sasa hautaona shida kuingia katika ile hekalu zuri.
Ulipoweka kati ulitakiwa
Hivyo nyote mlio hapa sasa itakuwa lazima upige mguu kwenda KilimilIRE, bali kuna kanisa zuri hapa.
kurekodi ni hapa au hapa juu.
Hivyo ibada zinavyofanyika hapa muhakikishe mnalitumia.
Haina noma, shukrani.
Kila Jumapili mnakuja kusali hapa, kakanisa kanajaa na kanafurika. Hata siku za kawaida mnakuwa na ibada hapa. Hata wakipanga labda padri hayupo, katekista yupo, mmepanga ibada labda ni Kwaresima, mnasema tunasali njia ya msalaba katika kanisa letu, mnakuja mnasali, kwa sababu sasa mna nyenzo, mna mahali pa kukutana na kujitoa kwa Mungu. Hivyo mhakikishe mnalitumia, mnalitumia. Ni kanisa la Mungu ambalo watu wanamuomba, nawe kuja uombe na upate neema kutoka pale. Jambo la tatu, mnapaswa kulitunza. Mnapaswa kulitunza. Msingoje lianze kuharibika kuharibika, alafu mnamwandikia Father Deus tena kuja kufika kuharibika, utakuwa umesha kwenda staff hivi.
Father Deus, kanisa limeharibika, tusaidie. Hapana. Sasa hapa ni la kwenu. Kakiharibika katu kadogo mnatengeneza mara. Usingoje. Asiyeziba ufa ujenga, asiyeziba ufa ujenga ukuta. Hivyo pakija ufa, je, saidia pale. Muone kwamba ni la kwenu, mmelifanyia nguvu, mmelihenyea sana. Sasa ndio wakati wa kuhakikisha linabaki katika uzuri wake. Tena mshukuru yule aliyelimalizia ile finishing, alivyolipiga rangi. Nadhani hili rangi imepigwa vizuri kuliko hata KilimilIRE penyewe. Imepigwa vizuri kuliko hata KilimilIRE penyewe. Hivyo nakuwa mfano. Mtu akitaka kupiga rangi vizuri, tuseme nenda kwa kanisa la Kigarama, utaona wanavyopiga rangi kanisa. Hongera sana, hongera sana wale waliolifanya, mafundi pamoja na wale waliosimamia kazi iliyokuwa imefanywa. Sasa kazi ya ujenzi imemalizika, inayobakia ni kuliheshimu, kulitumia na kulitunza. Sasa napenda tunapotoa shukrani zetu katika sadaka takatifu hii, pamoja na kuwaombea wana Kigarama na wana KilimilIRE, hasa kwa namna ya pekee tuwaombee hawa watoto wetu. Watoto, mko tayari? Walio tayari amsha mkono. Ehe. Sasa tunakuja kwa sakramenti ya kipaimara. Nikimaliza kuhubiri hapa tuna uchocha mikono. Tukimaliza hapa tunakuja kipaimara. Sawa? Katika kipaimara, jambo la kwanza, mtamkataa shetani. Mtafanya nini? Mtasema mnamkataa shetani, mtasema aha, ninamkataa. Leo sio tunamkataa, kila mmoja ndo kwake leo. Unasema namkataa shetani na hila zake zote. Na unaposema namkataa shetani, uamshe mkono tuone kwamba kweli unamkataa. Safi. Simama, simama tufanye mazoezi. Unamkataa shetani kwa sauti jamani, unamkataa shetani na hila zake zote na madhambi yake yote na matusi yake yote na uvivu wake wote na uzembe wake wote na kupigana na wengine na unywaji pombe na uzururaji njiani na ukaani kijiweni. Uko tayari kila kitu kukikataa? Nashukuru sana. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, tukimaliza hivyo tutakuwa kukiri imani yenu. Sawa? Nitasema unasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, unasema na mkono juu, simama tena. Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi na Bwana wetu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu atakayepewa leo na Kanisa Katoliki takatifu la mitume na ujio na maondoleo ya dhambi na ujio wa milele. Asante sana. Haya ni mazoezi Pale nitakuwa nasema vizuri vizuri kabisa, mnangoja namaliza ndio mnaamka. Sawa? Usinijia ukisikia nime hapo na nasema. Tukatoa ile ni marefu zaidi. Sasa hapo tukishaona kwamba kweli mmemkataa shetani, sawa? Tukishaona kwamba mmemkataa shetani, hapo mimi na mapadre wenzangu tutawanyoshea mikono na kuombea mapaji mangapi? Yale mliyoyataja, mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Na hapo nitawaambia kuinamisha vichwa vyenu. Unavinamisha kabisa ili Roho Mtakatifu afanye nini? Aingie vizuri. Tuko pamoja? Mtainamisha vichwa vyenu na nitawaombea mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Na tukishamaliza mapaji saba ya Roho Mtakatifu, mtakuja hapa mstari mmoja. Zamani wa paro kama nimegeuza pale, lakini mstari mmoja watapanga watakavyotaka, lakini mstari mmoja, mstari mmoja, ili kusudi hata kama nakupiga kapicha kaingie vizuri. Eti hakuna mtu kukubuguzi pembeni pale. Muda tunao ni wa kwenu leo. Ninyi ndio wenyewe, sio? Ni siku yenu. Hivyo una mstari mmoja. Mnayo karatasi? Ehe, hakikisha unayo. Kama hauna, nenda kwa katekista kabla hujaja kwa Pilato hapa. Kija kwa Pilato hapa, paroko hapa atakupa shida. Hivyo kama umekapoteza, nenda kwa katekista mwelewane kwanza. Sawa? Na ukija na kakaratasi utakapa padri atakayekuwa upande wangu hapa. Na nitakuita Andrea, Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Unajibu? Elizabeth, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Unajibu? Amina. Maana yake nakubali kugongwa ule muhuri wa Bwana. Hivyo usisahau kusema amina. Ukisahau kusema amina nitakufinya. Kukufinya ni kukukumbusha, mimi sikuadhibu, nakukumbusha. Na ukisahau zaidi nafinya za Elizabeth, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Amani iwe nawe. Nakupa amani, tuondokane kwa wema, sawa? Kwa sababu ninapokuambia amani iwe nawe nitakupiga kofi. Hivyo usiondoke, usikimbie. Ili kofi lile liondoe vishetani vyote vilivyomo na vichafu vyote viondoke. Ninakufukuza vishetani vyote. Nitakupiga amani iwe nawe. Sio na wasiwasi, kadogo nitapiga kidogo, lakini wale warefu wale nitakazia zaidi, na mashetani wenda na mashetani yamekuwa makubwa zaidi. Nitakazia zaidi pale. Sawa? Na ukishapata lile kofi, maana yake kipaimara imefanya nini? Imekamilika, unarudi kwa amani. Sawa? Hivyo watoto wapendwa, naomba na naombea leo ili Mungu awasaidie katika makuzi yenu, mkue vizuri na muweze kufanikiwa katika maisha yenu. Na Mama Maria tunaweka mikononi mwake, awatunze, awabebe na awaimarishe. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tuimbe wimbo wa Roho Mtakatifu.
Wana kipaimara ndio wabaki wamesimama. Ndugu zangu, Yesu amesema, mfariji Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia mimi. Katika sakramenti ya kipaimara, Kristo anatujaza Roho Mtakatifu tupate kuungama imani kwa uthabiti, kupigana na adui wa roho zetu na kusaidia kazi za kutakasa dunia. Tunajaliwa kuwa mashahidi wa Kristo. Sasa tunavyokumbuka, tunakuja kumkataa shetani na kukiri imani yetu. Kama nilivyowaambia, unasema kwa sauti.